Na kuna wanaume watu wanakutongoza pia na wewe?
Waume za watu? Wapo wengi tu.
Wapo wanakutongoza.
Umeona?
Na yani ndoa yake imenyooka kamili kamili kabisa, unaiona kabisa, yani anaiweka mtandaoni imenyooka vizuri kabisa.
Wapo kabisa, nani mpaka mtandaoni wanajulikana, wana mahusiano, ni mke na mume na wananitongoza.
Sasa.
Wewe kwa mfano saizi unawajua waume za watu wangapi washakutongoza?
Babwini ni wengi. Mpaka kuna muda nasemaga una bahati mbaya na waume za watu.
Kumbe naisha kukuta hiyo eh.
Yani ni sana, yani.
Mimi mwenyewe mpaka nisha kujiuliza hivyo hivyo, kasema na bahati mbaya gani?
Haya, Hadija, wewe saizi wangapi waume za watu?
Babu Idi, kiukweli ukiniambia ni hesabu ukiniambia ni hesabu, ni wengi sana, ni wengi sana. Yaani watu waliokuwa hapo kwenye ndoa, nimekwambia wakati nakuwa nilikuwa siamini kama mtu ambaye ameoa na familia yake anaweza akatoka nje ya ndoa, mpaka pale nilivyokuwa nikifatwa na watu ambao tayari wana ndoa zao.
Ni wengi. Hii ina funzo gani dada zangu? Msijifaharishe sana huko nje, kumbe kuna wenzenu unajua kabisa unajichekesha nini wakati bwana wako ananisumbua.
Amna, sema Babu Idi, hiyo haimfanyi mtu apate hiyo eti kwamba oh, kwa sababu wewe unatongozwa na mume wangu nje. Wanaume anawezekana kaa anakutaka lakini hamaanishi.
Yeah, thank you.
Ikawa anampenda mke wake kama kawaida, na kwako akaja ukilemaa,
Mambo yanaenda Lakini bado pia kuna wanaume waaminifu ambao hawajawahi kutoka kutamani mwanamke mwingine nje ya ndoa yake.
mambo yakaenda tu kirahisi kiasi hiko. Mashallah. 10 kwa 1000. Wakina Babu Idi sasa hao.
Na ndo sisi ambao tupo, ambao mimi sijawahi kutamani mwanamke mwingine tofauti na mke wangu hata mpaka sasa hivi.
Kweli, kweli.
Ankali, si tunaungana katika hilo? Hatujawahi kutamani. Na tunavyotazama kwa mfano tunasema Mwenyezi Mungu nisaidie, tunashusha macho tuangalie hata barabarani.